Kwa mbona nisikiliza, kuna mtu anasema girlfriend wake ana sauti kama Nicole. Sikutaka kucheka, but I don't know why would you refer to someone like that. Anasema hi Diva, hiyo Onesmo utaweka. Hi Diva, how are you? Mzima kabisa bila uoga wowote. Napenda kukueleza kwamba maumivu nilionayo yanafanya nisiwe na muonea huruma mwanamke yoyote ambaye ninakutana naye kwa sababu I've been through hell. Anasema amepitia mengi. Usidhani katika maisha guys, maumivu yako yatakufanya mtu akuonee huruma. Maumivu ya mapenzi, hamna kitu kama hiyo. Zaidi anaweza akakuvuruga kwa sababu ashajua udhaifu wako ulipo. Utalia, utaumia, utahuzunika na kuwa na hisia mbaya, lakini anafurahia tu hiyo hali ya kuendelea kuwa na wewe kinafiki kinafiki. So inabidi utibu vidonda vyako moyoni. Unapaswa upate mwafaka mahusiano yako na usiendelee kumruhusu akutendee maovu zaidi, atasababisha majuto makubwa maisha. Sorry guys, can I do the freestyle? So this freestyle goes out with this clip. By the way, maumivu yako uliokuwa nayo is not the reason ya mtu kukuonea huruma. Mtu ambaye amezoea kukuumiza ataendelea tu kukuumiza. Na the more unamwambia, oh baby, sijui kwa nini unanifanyia hivyo, mimi I feel very bad, mimi nimefanya nini mpaka yani unakuwa unaniumiza like that. Unampa kichwa mwenzio anakucheka na kuenjoy kwa sababu hana hizo hisia wewe ulizokuwa nazo. Kuna watu wanafurahia wengine wakilia sana kisa mapenzi, yani ana ile fulani ananililia, fulani achomoki kwangu ananililia. There's no point wewe ya kuwa very happy just because you understand kwamba mtu eti anakupenda anaumia kwa ajili yako. There's no point of you being happy guys. It doesn't really suit and help you. Kwa mwisho wa siku, you think being sad au kuonyesha like you're totally deeply madly in love kunaweza kumfanya mtu akupende. Hapana. Si ajabu ndo anafurahia maumivu yako. So kila siku tumekuwa tukiinsist kujitambua. We've been doing and practicing all the self-love and self-care. Sababu ni huduma ambayo itakupa wewe mwenyewe furaha, amani na upendo, huduma ya kujihudumia wewe mwenyewe. You don't even need to ask, Diva, I'm sorry, nifanyeje, I'm hurt, naumia sana Diva, sijui nifanyeje, nampenda mpenzi wangu. It is not gonna help you because huyo mtu doesn't really care about you completely. You understand? Kwa learn to understand kwamba watu hawafanani. Jifunze kuelewa kwamba watu hawafanani, na jifunze kuelewa kwamba the minute unaonyesha you are very sad is the minute that mtu mwingine anafurahia your sadness. For example, wanaume wengi au hata wanawake tu, ukiwa unaongelea kwamba umeumia au mtu anakuumiza, wanachukua vile vitu alafu wanatumiana. Ona huyu hazungushi, nikwambia hazungushi huyu, atazungusha wapi wewe huyu? So ona huyu ana screenshot, muone anavyomtumia message, yani kisa sijapokea simu. Alafu this is another content I think I really need to talk about. Haisaidii kupiga simu sana na kutuma message sana pindi mwenza wako anapokuwa hajapokea simu. Ngoja nielezee. Unaweza ukawa uko busy na shughuli zako, eh? Kwa hiyo ukawa umeweka simu pembeni. Kwa wanawake, ukipiga simu mara moja mara mbili, unaona simu haijapokelewa, akili yako yote inawaza kwamba huyo mwanaume ana mambo mengine. Kwa hiyo unaendelea kupiga simu kama vile unamdai figo mtu wa watu. Piga masimu, tuma ma message kibao, maneno, malalamiko, maneno. Hujui kwa nini mtu hajapokea simu. You don't even know if this person is busy or this person is not busy. You've been there calling and calling and calling. It's not gonna help. Haisaidii guys. So tujifunze sana sana to accept kwamba wanadamu wanabadilika. You understand? Na wewe unaweza kubadilika. Piga simu mara moja, mara mbili, missed call. Kama mtu ana shida kuwasiliana na wewe, atawasiliana na wewe. Kama mtu anataka kuongea na wewe for real, ataongea na wewe. You don't even need to kupiga simu nyingi au kutuma messages nyingi ili ndo aone kama vile. Kwa hiyo I think it is what it is.
Lavidavi.